Wakawa wanajikatia mashamba na wanauza 50,000 eka, 100,000 eka, wanaweka na bendera ya CCM. Nataka niwaambie, uweke bendera ya CCM, uweke bendera ya Ikulu, uweke bendera ya wapi popote pale, ili mradi eneo hilo hujapewa kihalali, ondoka. Yaani simungunyi maneno. Mimi naibu waziri wa maliasili na utalii, nasimama hapo nilipo, siko tayari kuona watu wanavunja sheria. Wewe umeweka bendera ya CCM, ya kafu, ya Ikulu, kama eneo hilo hukupewa na serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji ndio yenye mamlaka ya kugawia mtu ardhi. Ondoka. Tukiruhusu kila sehemu ijengwe, kila sehemu ilimwe, kila sehemu ikatwe miti, hawa watoto hawa wakija kukua hawatapata hata pa kuchimba kaburi. Lazima nchi isimamiwe kwa mipango. Na pale tutakapowarudishia hiyo ardhi, tutawarudishia kwa maandishi na tutatengeneza mpango wa matumizi bora ya ardhi ya kijiji, ili kijiji hiki kiwe na mashamba, kijiji hiki kiwe na malisho, kijiji hiki kiwe na maeneo ya makazi. Staili mnayokwenda nao ya kujikatia, alafu unaanza kutuma message si mpaka Ikulu tumebomolewa nyumba, zitabomolewa zote. Zitabomolewa zote, haitabaki hata moja, zote. Na ninazungumza hivi, nimesema hivi juzi nilikuwa Lindi, jana nilikuwa Kiomboi, na kesho naondoka na Dodoma. Nitazuia kusema tena, kama umejenga kwenye eneo ambalo hukupewa na unajua kabisa hukupewa, ondoka, kwa sababu wewe ni mvamizi. Na haitoshi, ukienda kukata miti, ukaanza kufyeka, ukaanza kujenga, maafisa wa TFS wakikukuta, kwanza watakukamata, utalipa miti uliyokata yote. Hii nchi tukichekacheka hivi, mwisho wa siku tutaonekana watu wote ni wajinga. Na hapa nataka nitumie nafasi hii kuambia maeneo yote ya Magogo, Kugulula, Mto Manga, Samina, Bufunda, Saragurwa, Rwamgasa, Chibingo, kuna watu wametoka sijui wapi huko, wengi wameenda wamerundikana huko. Yaani kuanzia kesho waondoke. Yatakayokukuta huko wewe usilalamike, kwa sababu serikali haijaribiwi. Na sisi kwenye wizara yetu tuna taasisi ambazo ni za kijeshi. Moja ya taasisi ya kijeshi ni TFS. Kuna vijana wako kambini kule karibu 800 wanafanya mazoezi yao, ukiwaona wewe mwenyewe utajuta kuzaliwa. Kwa hiyo anza kufunga mguu, ondoka. Kuna maeneo ya Chato na Bukombe nilienda nikamwambia waondoke. Kule nyumbani kwake na Mheshimiwa Rais nilienda nikakuta watu wamevamia katikati ya pori mle, wameanza kujenga maduku, nikamwambia bomoa, ondoka. Na wamebomoa, wameondoka. Maeneo ya Biharamulo na kwenyewe nilikwenda nikakuta wamejaa, nimesema waondoke. Na maeneo ya Mesome. Kwa nini tunafanya hivi? Hatuwezi kuwa na mfumo wa watu wanaenda popote wanajenga, popote wanafyeka, popote wanakata miti. Nchi hii yote itakuwa jangwa. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya hali ya hewa na miti. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kilimo na mvua, kilimo na misitu. Lakini hali ya hewa hii, hewa safi tunayovuta na misitu. Kama tutaruhusu misitu yote ikatwe, mvua haitanyesha. Upepo utakuwa mkali, joto litakuwa kubwa. Kesho tutanunua kuni, tutanunua kila kitu. Matokeo yake, unajua ni bora ukanunue chakula una uhakika wa kupika. Tukifika pahala hata uhakika wa kupika huna, hata pa kukata kuni huna, njaa itakuwa kali zaidi. Kwa hiyo simung'unyi maneno, narudia kusema, katika maeneo ambayo watu wamevamia baada ya tamko la Mheshimiwa Rais, kwa kisingizio cha kilimo, kwa kisingizio cha mifugo, wasubiri maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tumeshampelekea mezani. Akisema futa hifadhi yote Geita, tunafuta yote. Naambiwa kule Rwamgasa kuna watu wamevamia kule wanachoma mkaa, waondoke. Yaani kama watakutwa pale kuna makosa mawili. Moja, utalipa uharibifu wote, lakini kuna kifungo kisichopungua miaka 2.